Sema hakuna jambo ambalo linakosa changamoto, na kwa muda mrefu sana Tanzania haikushuhudia matamko au maandamano ya vikundi mbalimbali ukiachana na vyama vya siasa. Tunakumbuka huko nyuma madaktari kipindi cha awamu ya nne kama sikosei, madaktari walikuwa kama kidogo mambo ya mishahara, mara watu wa daladala sijui mara wamesema sijui mara nauli ndogo mara sijui nini, ilikuwa hivyo, lakini mwisho wa siku yale yakawa katikati ya maisha.
Mishahara.
Sasa hivi tunaona hawa ndugu zetu walimu ambao wametufundisha, walimu maana tunawaheshimu sana, ndio wamesababisha sisi tumejua kusoma na mpaka hapa tulipo. Walimu sasa wasio na ajira au wasioajiriwa ambao bado hawajaajiriwa, wana chama chao kinaitwa NETO, chama cha walimu wasio na ajira.
Neto.
Bwana, hawa watu wameleta kashikashi hapa nchini, na kubwa zaidi wana madai yao wenyewe. Ukiangalia historia wanazungumza kwamba wao wanaona kama wanatengwa fulani hivi, na hawajaangalia walimu waliomaliza mwaka gani, lakini sasa imejumlisha walimu sasa asilimia kubwa wengi ambao wasiokuwa na ajira. Tumeona Geita, tumeona kule Pwani, mkoa wa Pwani kule pia imefanyika hayo, lakini tumeona pia kuna mwalimu kiongozi wao huko Geita alikamatwa na baadaye akaja akaachiwa. Lakini pia tuliona waziri husika alionyesha ni Simbachawene kama niko sawa kabisa.
Simbachawene.
Alionyesha nia baada ya hawa walimu kutoa madai yao, alionyesha nia ya kutaka kuwasikiliza, lakini wakati
Anasema andiko ambalo lilimfikia ofisini kwake alilisoma na akalielewa, lakini akashawishika kukutana nao kwa sababu yalikuwa maandiko ambayo yameenda shule na yanaeleweka. Kwa hiyo pengine tusubirie matokeo ya yeye kukutana nao itakuwaje.
Lakini kabla hajataka, wakati amekubali, tukasikia mtu kakamatwa, kiongozi. Yaani waziri alionyesha nia, alafu watu wakawa wamemkamata kiongozi wao. Yaani maana yake sasa hawa ni kama walipingana na waziri. Yaani waziri alionyesha nia, hakuona shida. Kwa sababu kulalamika ama kutoa maoni kwenye hii nchi ni ipo kwenye katiba kabisa kwamba kila mtu ana haki ya kutoa maoni pasi na kuvunja sheria, kanuni na vifungu vyovyote vya katiba ya nchi hii.
Unajua shida hapo Mwafrika kwenye nchi yetu tunachokiona ni kwamba asilimia kubwa tuna baadhi ya viongozi ambao wanaongoza kwa miemko.
Na
Yaani leo hii leo Simamia TV tunaweza tukasema tuna event labda Alpha Hotel au sehemu nyingine yoyote ile. Kabla ya kiongozi kujua tunaenda kuongelea nini na hao watu ambao tunaenda kuzungumza nao pale, yeye tayari anaweza kaenda kaandaa maaskari waje kutukamata, na halikuwa hajui tunachokiongea ni kitu gani. Yaani badala asubirie na apate uhakika, kwa sababu inawezekana amepewa maneno na watu ambao hawana nia njema. Badala asubirie au afanye uchunguzi na uhakika wa kina kwamba ni kitu gani kinazungumzwa, yeye tayari anatuma maaskari, wanakuja wanakamata watu, wanaleta vurugu. Yaani baadaye ukweli unakuja kujulikana, tayari mambo yalishaharibika. Ndio nchi yetu ambapo ipo baadhi ya, sio wote, lakini kuna baadhi ya watawala ambao wanapenda kutumia mamlaka yao bila hata kufanya uchunguzi kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea. Kwa hiyo inaonekana ndio kilichoweza kutokea kwa hao ndugu zetu walimu ambao hawana ajira.
Sasa tuende moja kwa moja. Hawa walimu je, kwanza wana pointi za msingi za kuwafanya watoe madai yao na kusema kwa nini hatuajiriwi?
Mimi naona nchi hii kila mtu ana uhuru wa kutoa maoni yake, hisia zake juu ya jambo fulani, na katiba imeruhusu kabisa, ni kitu cha kawaida, ili mradi tu kwamba asivunje sheria za nchi. Ukizingatia hilo, basi una haki zote za kudai kile ambacho unaona ni haki kwako. Lakini wanapata wapi haki hawa walimu? Wanapata haki kwa sababu ya mifumo ya nchi kuwa inabadilika badilika mara kwa mara. Kwa sababu kama nakumbuka, Asilimia kubwa ya wanachama wa chama hiki cha NETO ama walimu wasio na ajira Tanzania,
Mm. Mm.
ukiangalia mwaka 2012 kama sijasahau, walikutana na visanga kwenye matokeo yao, ikaleta shida kidato cha nne
Mm. Mm. Ya form 4. Mambo ya standardization yale. Kwamba bwana hajafanyiwa standardization, mimi nakumbuka yale.
ilileta shida.
Mm.
Haikuishia pale na hawakukata tamaa, wakaendelea na masomo.
Mm.
Lakini walipofika kidato cha sita, bado pia kwenye matokeo yao yakatokea mabadiliko.
Mm. Mm.
Kwa wakijiangalia 2012 kidato cha nne limetukuta jambo. Tunafika kidato cha sita limetufika jambo. Lakini pia kama kumbukumbu nzuri, kipindi cha serikali iliyopita ya Magufuli ni kwamba utaratibu ulikuwa ni kwamba walimu waajiriwe kwa miaka ambayo walihitimu huko nyuma, kwa maana kwamba hawa wa hivi karibuni wasubirie wa nyuma wapate ajira kwanza, kisha ndo hawa wengine waanze kuajiriwa.
Mm. Mm.
Sasa imefika zamu yao tena, hawaajiriwi kwa miaka tena, ambapo wanatakiwa waajiriwe kwa kufanyiwa interview ambacho kwa walimu wengi nimeona mijadala mingi wanasema sasa hii inakuwa kama udhalilishaji.
Yaani umesoma umemaliza kabisa kila kitu afu unafanyiwa interview tena.
Unafanyiwa interview tena, inakuwa kama udhalilishaji kwao. Kwa hiyo hawa hiki chama hakijakubaliana na hiyo hali kwamba kwa nini sasa mabadiliko yanakuwa yanatokea inapofika zamu ya kwao. Sasa imefika muda mpaka wanajiona ni kama watu wenye mikosi, hawana bahati na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wao wamejitokeza wakiwa na pointi kwamba kiu yao utaratibu wa kuajiriwa kwa miaka uendelee, kwa sababu endapo wataruhusu huu utaratibu mpya,
Mm. Mm.
wao wataendelea kukosa ajira kwa sababu watakaoingia ni wengi, na bado kama unavyojua ni kwamba elimu pia inabadilika kutokana na nyakati. Anaweza kawa anaulizwa maswali ambayo waliomaliza juzi juzi hapa wakapita wengi, alafu wao waliopita zamani yakaanza kuwachanganya yale maswali.
Mifumo iko tofauti. Eh, eh.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Kwa hiyo ombi lao kubwa wanalotamani ni kwamba wanatamani utaratibu utumike wa kuendelea kuajiri kutokana na miaka yao kadiri walivyohitimu. Na leo hii tunaliona hili kwa ndugu zetu walimu, lakini kesho tutaliona kwa watu wengine, kwa sababu mimi na uandishi wa habari wangu kiukweli nilikuwa sijui kama kuna chama cha walimu wasio na ajira, ila nilikuwa najua kuna chama cha walimu ambao nilikuwa najua ni cha walimu kama walimu, lakini ambao NETO hii kiukweli nimekuja kuiona baada ya kuanza kutoa walipofanya press conference, nikaona nikajua kumbe kuna chama cha walimu ambao hawana ajira pia.
Mm. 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 Ambacho hapo CWT cha walimu Tanzania. Lakini hawa walimu ambao hawajaajiriwa tena ni NETO. Mm.
Kwa hatuwezi jua, inawezekana kuna chama cha kada nyingi, kuna vyama vya kada nyingine ambazo mpaka leo pengine hatujaona wakijitokeza hadharani.
Mm.
Unaweza ukashangaa chama cha madaktari wasio na ajira, sijui watajiitaje au wanajiitaje kama wapo.
Mm.
Utaona labda chama cha labda wahasibu wasio na ajira, na wenyewe watajiita jina lao, japo hatujui kama wapo au watakuja.
Mm.
Lakini ni kwamba unajua siku zote binadamu anapokaa hana njia rasmi inayompatia ulaji, lazima atengeneze mbinu ambazo zitamhakikishia aingie kwenye ulaji.
Mm.
Kwa ndo kama haya ambayo tunayaona kwa NETO. Na mijadala mingi nimeona wengi wakitamani kwamba kweli utaratibu ambao ulikuwepo awali wa serikali iliyopita ya awamu ya tano basi ungeweza kuendelea, ingerahisisha kuajiriwa kwa haki, yani watu waajiriwe kwa haki, kwa sababu wengine wameenda mbali zaidi, wanawaza kwamba kama utaratibu utakuwa hivyo na watu wanaendelea kukosa ajira, wanaendelea kukaa mtaani, kuna haja gani ya watu kuendelea kusoma na wakati Wakirudi kwenye kada hiyo hawana ajira, na ndio maana wengi tumejiona wanajikita kwenye taasisi ambazo zimeishia kuwatapeli.
Mm. Lakini mm. Mm.
Tunaona wanacheza michezo ya upatu, leta fulani, leta na fulani, ukileta wawili unapata hivi, changamoto
Hiyo ni changamoto kweli, na wengi vijana siku hizi wanabeti kwa sababu wameona mambo ya mtu kamaliza zake chuo na degree yake, ni degree holder, yuko mtaani.
na beti. Mm. Mm.
Hili swala mimi nataka tuulizane mimi na wewe. Walimu, nakumbuka kipindi cha awamu ya tano ndo watu kidogo wali ule issue ya ili jambo la kuajiri kila muda walimu kidogo lilikuwa limesitishwa, kwa wanaajiriwa wachache sana.
Mm. Mm.
Lakini kabla 2016 au 17 kurudi nyuma, nakumbuka katika kada ambayo ilikuwa inahitaji kuajiri sana ilikuwa ni walimu.
Mpaka leo anahitajika kuajiriwa.
Sawa, nina pointi yangu hapa ilikupo, na hata wewe ni shahidi. Ukisoma unaambiwa ili upate ajira haraka kasomee ualimu.
Mm.
Niko sahihi?
Kwenye kipindi hicho bwana ilikuwa walimu na kada ya afya.
Ya afya kwamba kasomee ualimu.
Kasomea nursing, kasomea walimu, kuna ajira sana.
Yani kwa sababu nafasi zinazohitajika zilizopo wazi ni nyingi na bado zipo nyingi, lakini sasa kwa nini hawa walimu hawajaajiriwa mpaka sasa, ili hali tukitembelea shule mbalimbali, mfano hata hapa hapa wilayani Ngara kuna shule mfano kuna shule moja iko kule Nyamagoma, ile shule ya sekondari inaitwaje, nimesahau jina, Murubanga.
Mm. Mpaka leo ziko wazi. Sekondari. Murubanga sekondari.
Ile shule na walimu sijui watatu, yaani wachache, hawazidi yani umo hawazidi hata watano kwa kipindi, sijui labda wameongeza wameajiri juzi juzi, sijui.
Sina kumbukumbu nzuri lakini hawazidi watano.
Na wakati huo shule na form 1 mpaka form 4. Sasa kwa nini na wale huko mtaani wanahitaji kwa nini wasiajiriwe?
Yaani kiufupi Mwafrika, tukija kwenye kiufupi, yaani ukizungumzia kada ya elimu, kiukweli kuna shule mpaka zina walimu watatu, walimu watano.
Mm. Mm. Na kuna shule za msingi nyingi zipo pia hapa nyingi sana.
Yaani shule nyingi ukikuta na walimu wengi kama hizi za msingi hususan za vijijini, sita, watano, saba, shule nyingi ambazo ukitembelea unakuta
Mm. Sita. Umo. Mm. Alafu hii shule na watoto 700 800.
ambapo wastani unakuta mwalimu mmoja anatakiwa kubeba wanafunzi sio chini ya 100, kitu ambacho kinakuwa ni mzigo mkubwa sana kwa ndugu zetu walimu. Kwa hiyo ajira kwenye kada ya walimu bado inahitajika na serikali inatakiwa kuliangalia hili ili kutengeneza elimu iliyo bora.
Mm.
Lazima pia na walimu wawe wanaendana na idadi ya wanafunzi ambao wako kwenye hizo shule.
Mm.
Wewe unafikiri kwa nini watu wenye pesa hawatamani kuona watoto wao wakisoma kwenye shule za serikali?
Mm.
Ni kwa sababu anajua akimpeleka shule fulani ya private, shule binafsi, ni kwamba analipa pesa, lakini mtoto anapatiwa ile elimu anayostahili, kwamba standard ya walimu na wanafunzi viko sawa.
Mm.
Yaani idadi ya wanafunzi ambao wanafundishwa na mwalimu mmoja iko sawa na idadi ya walimu ambao wameajiriwa kwenye zile shule.
Mm.
Kwa kada ya elimu upande wa serikali bado inahitaji kuajiri wengi sana, bado inahitaji kuajiri wengi sana, na uhitaji bado upo.
Mm. Okay.
Sijajua kiuhalisia au kiundani changamoto iko wapi kwa serikali kutokuajiri watu katika kada hiyo, kwa sababu kuna vitu vingi sana ambavyo naona vinafanyika na vinatumia pesa za nchi ambavyo vinaweza kwa upande wangu vinaweza visiwe na faida kubwa kama kuwekeza kwenye elimu, kwa mtazamo wangu.
Kada hiyo wali. Mm.
Lakini kama sasa tukizungumzia kwenye mambo ya mpira, kuna fedha nyingi sana ambazo zinaenda kwenye mpira ambazo zingerudishwa kwenye kada ya elimu, mimi naamini zingepiga hatua kubwa sana.
Mm. Na ni kweli na kwenye mpira tayari watu wana wadhamini wao huko wa kutosha.
Mm.
Lakini ni mapenzi, lakini tuachane na hapo. Huo ni ukweli ambao uliopo. Tunaenda kumalizia kipindi. Kuna hawa walimu, mimi nataka tuone mwarobaini kwanza. Walimu ambao wamesomea, walimu wamehitimu tayari, wana degree, wengine wana diploma huko. Sasa unakuta mtu amemaliza, amehitimu tayari muda mrefu, lakini anaenda kujitolea, anaajiriwa na bodi Sawa, bodi ya shule inamlipa 150,000 kwa mwezi.
Bodi ya shule au laki.
Hawa hatusemi waache, lakini hawa pia wanachangia kwa sababu inaonekana hamna upungufu, gepu alipo, watu wameziba gepu, inabidi
Kipaumbele cha ajira natamani kingeanza na walimu wanaojitolea, kwa sababu pia wanafanya kazi nzuri sana bila kujali malipo wanayoyapata.
Kuna mtu kajitolea miaka 10.
Lakini najua Mwafrika pia kwenye NETO pia kingine ambacho walikilalamikia ni mishahara ya walimu. Mishahara, mimi Mwafrika huwa anaumia sana sehemu moja. Walimu ndo kama kitovu au mzizi wa mafanikio ya kada karibia zote, sawa.
Ni zote kiufupi.
Lakini mbunge ambaye kazi yake ni kutembea tembea kwenye jimbo na kukusanya matatizo ya wananchi na kuyapeleka pale mjengoni Dodoma, analipwa mshahara mkubwa sana, lakini huyu mwalimu analipwa hela ndogo.
Washanuna hapa waongea hivi.
Lakini ukweli usemwe,
Huo ndio ukweli.
unajua imefika muda, ndio maana sasa hivi watu wameamua kuwa machawa, kwa sababu wamegundua
Na walimu wengi pia wameingia pia kwenye uchawi.
kwamba katika siasa ndio sehemu ambayo inalipa.
Kuna lipa.
Watu wameacha mpaka uprofesa, watu walikuwa wanafundisha vijana wetu vyuoni, lakini leo wameachana na ulecture, wamekuwa wanasiasa, wengine ni wabunge, wengine ni mawaziri.
Wengi sana.
Sijui picha ya hii nchi inakoelekea,
Watu wameangalia wapi kuna ulaji, kuna hela ndefu unajua.
lakini kiukweli ni kwamba sasa hivi imefika muda mpaka watu wanatamani wakose ajira, lakini wao machawa wanasiasa, kwa sababu uchawa unalipa.
Lakini solution ya yote haya mimi nadhani ni kupandisha hadhi sasa ya walimu, mishahara
Kwa sababu mishahara ya walimu imelalamikiwa kwamba imekuwa ni midogo, na kweli ni midogo ukilinganisha na kazi kubwa ambayo wanaifanya na mchango walionao katika taifa.
na makato mengi.
Kwa hiyo serikali iwaangalie sana walimu, iwaangalie sana walimu, kwa sababu mwalimu, kumbuka, anaamka saa 12 anaingia shule, anatoka saa 12 jioni.
Ni kweli wana haki. Hapo bado anaandaa aandae topic, aje asahihishe, aje
Sawa, muda wa kufundisha unaweza ukawa ni saa 10, lakini kutokana na mrundikano wa wanafunzi ambao wanatakiwa kuwahudumia, sometimes unaweza kufanya kazi mpaka saa 4 za usiku.
Kuna kuandaa, kuna kusahihisha. Kesho inabidi niwape madaftari waendelee na topic nyingine.
Kuna kusahihisha
Kuna muda wa kuandaa tena masomo, kesho nikafundishe nini. Kwa unakuta yani mtu yuko lesi sana, anakosa hata muda wa ziada.
Hata kama kada nyingine wanafanya kazi, lakini walimu wanafanya kazi kubwa sana hizi.
Kwa waangaliwe kwa jicho lingine.
Serikali waangalie kwa jicho la tatu.
Sawa bwana, tunamalizia hivyo na Uncle Jim mchambuzi wetu hapa, na kipindi ni mjadala. Na wewe mtazamaji unaweza kuweka maoni yako hapo chini ukatuambia unazungumziaje, unatamani uone kitu gani kinafanyika, hususan kwa hawa walimu. Walimu ndio wametufundisha, walimu ndio wametufikisha hapa. Sisi tumekuwa waandishi wa habari kupitia walimu. Yaani mwalimu amenifundisha mimi kusoma, kuanza kujua ile namba 1 inaandikwaje, 2 inaandikwaje, inasomwaje, a inasomwaje, mpaka nikaunganisha maneno na baadaye nikaweza kufika huko juu. Hawa watu ni wa kuheshimiwa sana, inabidi tuwajali, tuwakumbuke. Yaani sio kuwakumbuka tu. Na huu muda wa siasa nilikuwa nimesahau, huu ndio muda wenyewe. Na ndio maana tunaona NETO mara sijui nani, kwa sababu wanajua ndio muda wa uchaguzi, kwamba walichokifanya hawa ni kama wamegonga kwenyewe kwamba bwana, tukipiga kelele hapa wanatusikiliza kwa sababu wanatuomba kula, si ndio? Hawa ndio wameangalia muda sahihi, japo kuna watu wanawalaumu bwana sijui nini, kuna watu wanajikuta wao makada sana, yani kana kwamba wao wamekosea kutoa malalamiko yao.
Lakini ni haki yao kulalamika.
Ni haki yao kikatiba, na usiwe unafumbwa mdomo au unaishi kwa plasta muda wote ili hali una haki pa kutolea. Na ni bora pia nchi kama nchi ama wananchi bora wazungumze kuliko wanaonyamaza, kwa sababu wanaonyamaza wanasema mtu akiwa wavuguvugu baadaye atakuja kuwa wa moto. Ukimkataa wa moto utamkubali wa vuguvugu. Roma alimba huyo vuguvugu, ipo siku naye atakuwa wa moto zaidi, itakuwa ni shida zaidi. Mtazamaji, bora wewe wa moto unamjua moja kwa moja bwana anawaka anaishia pale.
Bora wa moto.
Mtazamaji, na wewe weka maoni yako.